Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Katika maandiko ya Biblia hakuna mahali ambapo tarehe 25 mwezi wa 12 imetajwa kuwa ndio siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Sikukuu hii tunajua kabisa kwamba kihistoria imekuwa ikiendelea kusherehekewa na wapagani walipokuwa wanamwabudu Mungu wao jua. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu yao wakiwa wanaendelea kuadhimisha, lakini baadaye ilionekana kwamba itakuwa ni siku nzuri kwa watu kuweza kusherehekea kwamba ndio siku aliyozaliwa Yesu, lakini kiuhalisia sio tarehe ambayo tunaona kwamba Yesu Kristo ndio amezaliwa. Kumbuka ya kwamba Mungu hatumii kalenda hizi za kibinadamu. Kalenda hizi ni za wanadamu, na kwa utaratibu wa Mungu anachotaka wewe ujue sio habari ya tarehe ya kalenda ya kimwili ya kuzaliwa, ila anachotaka wewe ujue ni habari ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumeleta faida gani kwa watu, au kulikuwa na dhumuni gani mpaka Yesu Kristo amekuja kuzaliwa duniani. Cha kwanza, lazima utambue mambo mawili muhimu. Kuna kuzaliwa na kufanyika mwili, ni vitu viwili tofauti kabisa. Unapoona Yesu anazaliwa na Bikira Maria, kule wanadamu tunakuona tunakutafsiri kama kuzaliwa kama vile ambavyo wanadamu wengine wanazaliwa, lakini kiuhalisia hautaona Bikira Maria akichukua mimba kwa sababu labda kuna mwanaume amekutana naye. Biblia inasema ya kwamba katika ile Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 unasema vizuri kabisa. Mathayo 1:18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimba ile haikuwa kwa sababu ya mchumba wake Yusufu, bali ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lengo ni nini? Ni kwamba Mungu aonyeshe uweza wake wa uungu wa yeye kuamua kujifanya katika hali ya ubinadamu ili kwamba awakomboe wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona hakuna mwanadamu anayeweza kusimama katika nafasi ya ubinadamu akaweza kumkomboa mwanadamu. Ilibidi Mungu kama Mungu kwa uweza wake, ndio maana anaitwa Mungu mweza wa yote. Kwa uweza wake wa uungu ilibidi aamue kujifanya mwanadamu. Kwa hiyo rohoni anabaki kama Mungu, halafu mwilini anakuja kama mwanadamu. Akija kama mwanadamu hana baba duniani, kwa hiyo atajiita mwana, lakini rohoni amebaki kama Mungu. Huku rohoni atajiita baba. Na ndio maana sasa alipokuja Yesu Kristo duniani akaitwa mwana pekee wa Mungu. Ndio maana Yohana sura ya kwanza mstari wa kumi, mstari, Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa nini alitoa mwanawe pekee? Huyu Yesu hakuwa na baba duniani, biological father, hakuwa na baba. Maana yake ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyeamua kujifanya mwanadamu. Alipoamua kujifanya mwanadamu, hicho cheo akajiita mwana. Maana yake pale alipokuwa mwanadamu akajiita mwana. Lakini kumbuka Mungu amebaki rohoni. Huku rohoni ambayo kwa Biblia inasema Mungu ni roho, sasa na Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Kwa hiyo sasa kama Mungu ni roho, ilibidi rohoni ajiite baba kwa sababu ameshajifanya mwanadamu katika hali ya ubinadamu kwa dhumuni la kumkomboa mwanadamu. Sasa huku kunaitwa kufanyika mwili, ambako Yohana aliandika katika ile Injili yake sura ya kwanza mstari ule wa kwanza unasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu mstari wa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Maana yake neno alikuja kufanyika mwili. Kufanyika mwili sasa ndio kule kuingia kwenye tumbo la Bikira Maria na kuweza kuzaliwa. Lakini kule hakuitwi kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kule kunaitwa neno kufanyika mwili au tunaita kudhihirika. Ndio siku ya Yesu Kristo kuzaliwa pale alipofufuka kutoka kwa wafu, sio pale alipozaliwa na Bikira Maria. Alipozaliwa na Bikira Maria pale ni neno kufanyika mwili au Mungu kudhihirishwa katika mwili, kama tulivyosoma katika Yohana 1:14 na ile Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Okay. Katika Injili ya Mathayo ukisoma na injili nyingine zile Synoptical Gospel, anaeleza kabisa kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu, lakini kiuhalisia kwa kuzaliwa ni neno kufanyika mwili.
Sasa sikiliza kwa makini, kama ni neno kufanyika mwili, ni wapi Yesu Kristo alipozaliwa? Twende katika Zaburi ya pili, Zaburi ya pili mstari ule wa 7. Nitasoma haraka haraka Zaburi ile ya pili na mstari ule wa 7. Biblia inasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa ni lini Mungu aliposema ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Ni lini Mungu alipomwambia Yesu ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Mimi leo, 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 leo nimekuzaa. Hiyo leo nimekuzaa ni ipi na ilitokea wakati gani? Angalia, inakuja kujibiwa katika Matendo ya Mitume sura ya 13 ukianzia mstari wa 29 hadi mstari wa 33. Nitasoma. Biblia inasema hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Kumbuka hapa ni Yesu alipoteswa. Kumbuka aliandikiwa katika Agano la Kale kwamba atakuja atateswa, halafu baada ya hapo wakimaliza yote aliyoandikiwa Yesu, ndipo hapo alipo Biblia inasema wakamtelemsha katika ule mti, kwa kuwa wamekwisha kumaliza yote aliyoandikiwa. Kumbuka Yesu alikuwa ameshaandikiwa, ametabiriwa kwamba atakuja atateswa. Okay, mstari wa 10 na mstari wa 30 unasemaje? Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Sikiliza, wakamweka kaburini, lakini Mungu akamfufua katika wafu. Angalia mstari wa 31 wakasema, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya katika Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Maana yake ni kwamba Yesu alipotokea, alipofufuka, aliendelea kujitokeza kwa watu. Biblia inasema alijitokeza kwa watu wengi, walijitokeza kwa watu zaidi ya 500, akajitokeza kwa thenashara, akajitokeza kwa watu, kwa mtu mmoja mmoja, kwa watu. Lengo ilikuwa nini? Ni kuthibitisha kwamba nimefufuka kutoka kwa wafu. Kumbuka Yesu hajawahi kuitetea tarehe 25 mwezi wa 12, lakini alikuja kuithibitisha ile siku yeye alipofufuka. Alikuja kuthibitishia watu kwamba jamani, nimefufuka, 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 kwa sababu hiyo ndio muhimu. Hiyo ndio wewe unapaswa kujua kwamba Yesu alifufuka katika wafu, na hiyo ndio siku ambayo aliapiwa na Mungu ya kwamba leo nimekuzaa, alipofufuka katika nini? Katika wafu. Na ndio maana Yesu alipofufuka mwenyewe aliendelea kuithibitisha hiyo siku, aliendelea kuthibitisha kwamba nimefufuka, jamani, nalikuwa nimekufa lakini sasa nimefufuka. Kwa hiyo Yesu alifufuka katika wafu. Hiyo ndio habari njema kwa kila mtu kwamba Yesu alifufuka katika wafu. Hiyo ndio siku Yesu alipozaliwa. Angalia mstari unaoendelea, mstari wa 32, anasema na sisi twahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa. Twahubiri habari njema ya habari waliopewa mababa. Habari njema waliopewa mababa ni habari gani? Angalia mstari ule unaofuata, mstari wa 33 unasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu. Okay, kumbe hiyo ahadi ambayo Mungu ameitimiza kwa watoto wetu, amewaahidi mababa, lakini amekuja kuitimiza kwa kumfufua Yesu. Amekuja kuitimiza kwa watoto wetu. Hapa anavyoandika katika Matendo ya Mitume, amekuja kuitimiza kwa kumfufua Yesu katika wafu. Okay, angalia, angalia, angalia hiyo ahadi ilikuwa ni ahadi gani? Anasema kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Zaburi ya pili tumeshaisoma, ambayo inasemaje? Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hiyo ndio Zaburi ya pili inavyosema. Angalia, anairudia pale, anasema kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kumbuka hapa Petro anapoendelea kuzungumza habari hizi, kumbuka hapa mwandishi anapoandika habari hizi anaandika kuonyesha ya kwamba wakati alipoapiwa na Mungu kwamba mimi leo nimekuzaa ni wakati ule alipofufuka kutoka kwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya hapo ndipo Yesu akaitwa mzaliwa wa kwanza, akaitwa mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na huo Yesu kuitwa mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Okay, huku katika Injili tunaona neno alifanyika mwili, hiyo ni incarnation. Neno alifanyika mwili, hiyo ni incarnation. Neno alifanyika mwili. Neno alipofanyika mwili Pale anaitwa mwana pekee wa Mungu. Kwa nini Mungu aliamua kujifanya mwana? Mungu aliamua kujifanya mwanadamu, ndipo akajiita mwana. Ndio maana akaitwa mwana pekee wa Mungu. Lakini baada ya kufufuka katika wafu haitwi tena mwana pekee wa Mungu, bali anaitwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu kule ndio kuzaliwa hasa. Kuzaliwa kutoka katika hali gani? Kwamba wanadamu wote waliokuwa chini ya nguvu ya dhambi, Yesu alikuja kuichukua dhambi yao, na kwa kuwa na yeye ameshiriki ile dhambi, ikaonekana ya kwamba na yeye anastahili kufa. Sasa baada ya kufa ni kwamba tayari ameweza kupotea. Sasa kule kufufuka kutoka kwa wafu ndiko kuzaliwa, kwa sababu kile ni kiumbe kipya. Na ndio maana sasa Biblia inasema vizuri katika ile Waefeso sura ya pili, ukisoma mstari ule wa 5 na wa 6, Biblia inasema ya kwamba hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja naye, yaani pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo tunapookolewa kwa neema ni kama kuhuishwa pamoja na Kristo. Angalia mstari ule wa 6 unasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Maanake alitufufua pamoja naye, halafu akatuketisha pamoja naye. Kule kufufuliwa pamoja na Kristo ndiko kunakoitwa kuzaliwa kwa mara ya pili, ambako kuzaliwa kwa mara ya pili ndio kuzaliwa halisi. Kwa hiyo Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu kwa sababu hakuna mfu yeyote aliyeweza kufufuliwa katika hali ya uzima wa milele isipokuwa Yesu alipotoka kutoka kwa wafu, alipozaliwa kutoka kwa wafu, alipofufuka kutoka kwa wafu. Ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza. Sasa anapoitwa mzaliwa wa kwanza, sisi tunakuwa ndugu zake. Sisi wote tuliomwamini Yesu Kristo, na sisi tunaonekana kwamba tumefufuliwa. Kule kufufuliwa ndio kuzaliwa, kuzaliwa na Mungu, ambapo na sisi tunaitwa watoto wa Mungu, si kwa sababu yoyote ile, ila ni kwa sababu tumezaliwa kutokana na mauti ya Yesu Kristo. Biblia inasema vizuri katika Yohana, inasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ubaki hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa hutoa mazao mengi. Maana yake nini? Alisema chembe ya ngano ndio Yesu Kristo aliyekuwa mwana pekee wa Mungu. Asema isipoanguka katika nchi na ikafa, hubaki hali hiyo hiyo peke yake. Maana yake asipokufa atabaki yeye vile vile peke yake, mwana pekee wa Mungu, kwa sababu Mungu alijifanya mwana, alijifanya mwanadamu, akaitwa mwana pekee. Kwa hiyo angebaki mwana pekee wa Mungu. Biblia inasema lakini ikifa hutoa mazao mengi. Maana yake nini? Lakini akifa basi atakuja kutoa mazao mengi. Maana yake nini? Kwa njia ya mauti yake, kwa njia ya kufa kwake, siku anapofufuka ndipo anapotoa mazao mengi. Hayo mazao ni yapi? Ni sisi tunaomwamini Yesu Kristo, kwamba kuanzia siku hiyo hatakuwa tena chembe ya ngano iliyoko peke yake, bali atakuwa yeye ameleta mazao mengi kupitia kufa kwake na kufufuka kwake. Ameleta mazao mengi. Mazao ni pamoja na wote waliookoka ambao walizaliwa, wanaitwa wamezaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu hauzaliwi kwa namna nyingine ila ni kwa kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo ni siku yetu ya kuishangilia. Hiyo ndio birthday yetu sisi sote, kwamba Yesu Kristo amefufuka, lakini sio birthday ya kimwili. Hii birthday ina apply kwa kila mtu katika namna ya kiroho. Kunaitwa kuzaliwa kwa roho, sio kuzaliwa kwa mwili. Ndio maana hatuzitafuti tarehe kwa kalenda ya kimwili. Kalenda ya kimwili itaonyesha kuzaliwa kwa kimwili, ambayo hiyo haiwezi kukufanya wewe kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Ili uzaliwe na Mungu lazima uzaliwe katika roho. Sasa unapozaliwa katika roho, siku anapofufuka Yesu Kristo kutoka kwa wafu, hapo ndipo unapozaliwa kwa roho. Na kama unazaliwa kwa roho, unapomwamini Yesu Kristo, hapo ndipo unakuwa mwana wa Mungu, unahesabika kuwa mtoto wa Mungu. Katika Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliompokea nani? Yesu Kristo. Biblia inaendelea mstari wa 13 nasema, waliozaliwa si kwa mwili wala si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Maana yake hawa watu hawajazaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya damu, kama Yesu ambavyo hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, na ndio maana haikuhitajika mbegu ya mwanaume kuingia kwa Bikira Maria. Kwa nini? Ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu ndipo Yesu akafanyika mwili, Neno akafanyika mwili, Yesu yaani Mungu akaamua kufanyika mwanadamu. Hapo ndipo uweza wa kimungu unapoonekana, ambao unaitwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa sisi tunazaliwa kwa uweza ule ule wa Mungu.